Kamang'ini.
Kwa hizi nyimbo za Kiingereza.
Chebo Kiingereza.
Simama.
Ngetelelye.
A friend of Jesus, oh, what great a love to ever have a friend like me to lead me to the Oh,
Bwana wabariki.
Kotorok Jehova.
Glory to God.
Kotorok Jehova.
Wacheni tuombe.
Eta ongesa.
Bwana uliumba mbingu na nchi,
Ta nekiyai kipsengwet ak ng'wony.
Baba, ni asante kwa kutusanyia katika kikao hiki Baba.
Kongoi amun ot kerinyon ot kaburoi kaberui.
Wakati Baba tumekusanyika Baba sote,
Kemi ireu kakikuren tugul kibagenge Kiptayat.
ni kusanyiko ambalo ni kusanyiko lako Bwana.
Noniton ko kabureito ne neng'ung'et Kiptayat.
Baba, umealika kila mmoja wetu katika kikao hiki,
Kakitach age tugul en kabureit
na Baba si bure bila tumekusanyika.
ako mabuch kou ole kakiburtoite.
Saidie sote Baba, tusikie kutoka kwako.
Toretech tugul ot kekas kobun inye.
Ni Baba chombo tu nitumie.
Kit neboisien kityo.
Watakatifu hao hawajatoka nyumbani kuja kukutana na kuona wadugu,
Chetililen kobwa konyokoker tupchosiek,
bali wamekuja kuona wewe.
kobwa mabwa nyokoker tupchosiek, kobwa nyokokerin.
Katika mawazo yetu yote tuondoe njiani sote,
En kabwotutikyok tugul istech en orenyon.
anayenena na anaosikia Baba,
Sikobit keng'alal Kiptayat ak inye.
ili Roho Mtakatifu ashuke leo Baba,
Sikobit Tamirmiriet ne Tilil konyo kotelel en kwenunyon.
na ashike usukani katika kikao hiki.
Akotelel ot en kwenunyon.
Tujalie kila mmoja wetu Baba,
Toret age tugul en echek, muktechin age tugul en echek, sikeiku kounoton Kiptayat.
ili Baba tuwe hivyo. Asante kwa wakati mwema.
Kongoi en kasarta nemie kouni.
Anza pamoja na sisi na maliza pamoja na sisi.
Inamech, inam kobotech ak itar kobotech.
Ni katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Kainet ne tilil nebo Kiptayat Yesu Kristo. Amen.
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 Kwa majina
En kainutikyik kekuren Mathayo Njogu.
naitwa Mathayo Njogu kutoka Kirinyaga,
Yobo olimbo Kirinyaga,
kanisa ni la Musagara.
kaniset nebo Musagara.
Bwana awabariki sana.
Koberurok Jehova.
Na nitaenda haraka haraka kwa Biblia
Ako achokchini mising en Bible.
ili salamu zangu ziwe ni maandiko,
Sikobit koik kokotiet ko sirutik.
kwa sababu muda ambao tunaopewa hapa
Amu dakikosiek chekakonech en ireu, kasarta nenwach kityo nebo kokotiet.
ni muda kidogo tu wa salamu, na kwa hivyo wote salamu ziwe ni maandiko.
Ko kokotiet sirutik.
Najua wadugu wanaobariki sana, wadugu wametoka mbali Kongo kule,
Tupchosiek chekoyob elelo chebo olimbo Congo koberurok Jehova.
nilikutana nao huko upande ya New Congo Njuru
Kikituitosi tugul en olimbo Congo nekibore Njuru en kenyit nekonye nekosirto.
mwaka jana, na Bwana amewajalia wamefika hapa Kenya,
Ako kokomuktechi Jehova kot koit olibo Kenya.
ingawa tu ni kando tu ya Kenya,
Ngandan loo kiten en Kenya,
lakini bado ni Kenya.
lakini tako yoton kora.
Hapa kando tu ya Uganda tu, yaani hapa ni kando tu.
Ko yuton kityo ko tabanda kiten, taban kiten.
Bwana awabariki sana.
Koberurok Jehova mising.
Wadugu, jisikieni mko huru hapa,
Okas omi komie tupchosiechu
kwa sababu katika nyumba ya Bwana hakuna mgeni.
amun en kotab Kiptayat komomi tondet.
Sisi ni wenyeji katika nyumba ya Bwana,
Echek ko kibo kotab Baba.
na kile kinatuleta pamoja ni hili neno.
Ako kit netuyech kibagenge ko ng'olyondoni kityo.
Kama hili neno hakuna,
Kot ko mami ng'olyondoni
itakuwa soko kama ile nyingine ya mboga.
koiku ndonyo kou yon kakimwa.
Bila neno ni soko.
Kot ko mami ng'olyot ko ndonyo.
Ukiwa na neno basi itakuwa Mungu yuko.
Kot ko ng'olyot komi Jehova.
Mungu hayuko kwa mbinguni,
Jehova mami en kororutiet.
Mungu ako kwa neno lake.
Miten Jehova en ng'olyondenyin.
Kwa hivyo kama tuko na neno, Mungu yuko pamoja na sisi.
Kot ketindoi amu kot kemi en ng'olyot komi Jehova kobotech.
Bwana awabariki.
Koberurok Jehova.
Kwa hivyo nataka nisome andiko katika Ufunuo.
Kesoman sirutik en kitabutab Ng'ong'utiet.
Ufunuo
Ng'ong'utiet
3
3,
14.
Ng'ong'utiet 3:14.
14
14
tutasoma.
Somoni.
Revelation, si ni Ufunuo?
Ng'ong'utiet.
Mimi nasoma haraka. Ufunuo
Ng'ong'utiet 3 14.
3:14. Sitaki kuwachosa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika.
Asirchini malaika nemiten Laodikia,
haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
noton neng'olole ne inendet ko Amen.
shahidi aliye mwaminifu
Yaani baoriat nebo iman akobo imanda.
na wa kweli, mwanzo wa kuumba
Taunet ako kokesunet En Jehova.
kwa Mungu. Ninajua matendo yako,
Angen boisionikuk.
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Angen ale me kaitit ako meburgei.
Ingekuwa hu baridi wala hu moto,
Amun kaikai ndake kaitit anan ko ilole.
ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Kaikai ndake kaitit anan ibelek.
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Amun ilalang
wala hu baridi wala moto,
ako me kaitit ako meburgei.
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Ang'ungdoen imande en kutinyu.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri,
Amun imwoe ile amokoriot,
nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
kiramokoren, Ako mamokyinigei kiy.
Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge
Ako mengen ile inyalulat ako isereti ako inyalili isereti
na mwenye mashaka na maskini na kipofu
ibanani o ibaat Ako iachingor.
na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Ang'atin any nyo alena taabu chekikitililen maat
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane,
sikobit iku mokoriot ak achingor nelel sikobit ilach iiste tewernatet nebo achingorng'ung.
na dawa ya macho ya kujipaka
Akokonin kerichekab konyek cheiten
ili upate kuona.
Sikobit isweite.
Wote niwapendao
Tugul cheachome
mimi nawakemea na kuwarudi.
akere kong ak awekun.
Basi uwe na bidii
Ikilgei anyun isiku.
ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni
Okere ateleli en kurgotik akongoni.
nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake,
Yekas chi kutit Yekas chi tugenyun awendi kurgenyin ak achut konyin
nami nitakula pamoja naye
ak kiamisie tuan kibagenge
na yeye pamoja nami.
Ak inendet ak ane.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi,
Inendet neterteri akoini ketebi tuan en ng'echeret nebo laitornatet
kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu
kou ane nekiaterter ak kibur ak Baba nenyunet En ng'echerenyin nebo laitornatet.
katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio
Inendet netinye itit
na alisikie neno hilo ambalo Roho ayaambia makanisa.
Inendet netinye itit kokas it kit nemwoe Tamirmiriet kanisosiek.
Kae chini wandugu.
Ongimunye.
Bwana awabariki sana.
Ngoberurok Jehova mising.
Oh, umeleta hii.
Iko.
Bwana awabariki sana. Kama umeleta hii,
Kakeib inonono
umejua shida yangu.
Konai tabu.
Kifutio iko wapi?
Koro kit nekiusen hapo. Pastor.
Mimi nataka kuleta neno wani.
Amwa ng'oliot nebo keretab ko.
Onyo.
Keretab ko.
Ufunuo,
Ng'ong'utiet
tumesoma Ufunuo 3 14 mpaka 20.
Ng'ong'utiet 3 14 akoi 21.
Bwana wabariki.
Koberurok Jehova.
Sababu gani mimi nasoma hili andiko?
Amune sasoman sirutyoni?
Ni kwa sababu kanisa ambalo tunaona na macho,
Amun kaniset nekikere en konyek
ambalo Mungu alikusudia kanisa,
nekibaorionchi Jehova kaniset
halijafika kiwango cha Roho Mtakatifu.
Kotom koit kebeberta nebo tamirmiriet netilil.
Na hii ndio sababu
Amun
nabii Paulo alipeana onyo kwa Wakorintho.
Paulo kokikoito keretab kong akobo Korindoek.
Akawaambia Wakorintho, nyinyi
Kolenji okwek Korindoechu,
bado Mungu anashughulika na hiyo tu.
Tesetai Jehova
Nataka tuone kitu kidogo hapa.
Moe keker kit agenge en ireu.
Hebu sikiza vile nabii anasema hapa katika kitabu kinaitwa Corinthians Book of Correction, kitabu
Amoe ikas kit nemwoe en kitabut nebo Korindoek, kitabutab kalititet,
ndugu watolee kwa Kiswahili kama iko
Wakorintho kitabu cha Mifano.
kitabu cha mifano 57 57 0414 0414 57 0414, yaani 57 Paragraph niko 21, 21.
Marekebisho.
Kwa Wakongo tunasema 21. Si ni kweli? 21 kwa Wakongo. Usipojifunza lugha hutasaidia ndugu yako, kwa sababu wale hawahesabu wiki kama nyinyi.
Amun chuno moite wikisiek kou okwek.
Nyinyi mnasema Jumatatu,
Mara kasitab Jumatatu, kasitab oeng, kasitab somok, itesetai kounoton.
Jumanne, Jumatano, ukiendelea hivyo. Wale wanaanza siku ya kwanza ni Jumatatu,
Inyoru ichek konome betut netai ko Jumatatu, kasitab oeng nenywan ko betut nebo oeng.
siku ya pili Jumanne, siku ya Ijumaa wanaita siku ya tano,
Kasitab mut kokuren betutab mut.
na Jumamosi
Ako Jumamos ko betut netai.
ni siku ya posho,
Ko
na Jumapili mnaita Jumapili,
Jumapili nekikuren Jumapili ko betutab Jehova.
hiyo ni siku ya Mungu. Unahubiri saa ingine kwa Kiswahili mpaka unatafuta mtafsiri. Unahubiri Kiswahili unatafuta mtafsiri.
Amdoi Kiswahili ak kechenge newolun.
Bwana abariki. So nataka kusoma hizi sasa ujumbe huu asubuhi ya leo,
Ng'olyondoni en raini
jinsi ulivyo unijia moyoni mwangu
kou lekinyon muguleldanyun en oritinyun
mule ndani, ni ujumbe onyo.
ko ng'olyot nebo keretab kong.
Nami nikawasia labda kama tutawaletea watu onyo hili,
Abwat ale any katakiipchini biik keretab kong ini
kama vile Paulo alivyokuwa akiwaonya hawa wa Korintho.
kou lekikere kong Paulo chebo Korindoek.
Kama tunaweza kuwapelekea watu onyo hili
Kot kimuche keipchin biik kotigononi
tukijua ya kwamba
kingen
tunakabiliwa na uamsho sasa.
kele yani kakotokyigei ng'etiet any boriet
Uamsho
tilet
kwa Kiingereza ni revival.
ng'etiet
Na revival ni Mungu akitembea pamoja na watu.
ako ng'etiet yani ko Jehova komoe kong'alal ak biik
Hiyo ndio inaitwa uamsho.
kekuren nono ng'etiet
Ni Mungu akiwa pamoja na watu.
ko Jehova komiten ak biik
Hiyo ndio inaitwa uamsho.
nononet kekuren ng'etiet
Kwa hivyo tunakabiliwa na uamsho.
yani kakotokyigei ng'etiet nyone keretab kong sikobit ichoboke
Basi nayo onyo inakuja ili ujitayarishe. Mwenye na sikio ajitayarishe.
netindoi itit kochobok
Sikiza.
asa nyo
Tunakabiliwa na uamsho sasa,
kakotokyigei ng'etiet
na wakati wa kuchunguza.
ak kasarta nebo kechikilgei
Kila mtu ajichunguze. Kama wewe ni Mkristo ama wewe si Mkristo.
kochikilgei kot ko ii konindet anan me konindet kasarta nebo ichikilgei
Ni wakati wa kujichunguza. Tumejidanganya muda mrefu ya kwamba sisi ni Wakristo.
kikemeke kasarta nekoi kele kisiku ki konik
Na kwa sababu wewe Mkristo, kuwa Mkristo ni kuwa kama Kristo.
ako kor bore keker ko ii konindet kiiku kristianindet ko okerkeit kwa Kristo
Na matendo ya Kristo yapatikane ndani yako.
ak Chebo Kristo komiten en orit
Kama hayako, wewe si Mkristo.
Kot komamiten ko me konindet.
Haustahili jina takatifu la Wakristo.
Manyolchin ot kainet ne tilil nebo Kristo.
Wale Wakristo wa kwanza sio watu walijiita Wakristo.
Koyonik chekitai Makele kikurengei Wakristo.
Hapana.
Mauno.
Wale watu ambao waliwaona ndio waliendelea kusema hawa ni Wakristo, wanafanana na yule ambaye alikuwa Mkristo mwenyewe.
Biik chekiker ko kitestai komwa kole chechu ko Kerkei ak Kristo nekimi ireu en Boisionikwak ko chukiche chukiche.
Matendo yao ni yale yale. Sasa kama wewe ni Mkristo,
Kot ko i Kristianindet
mbona mnaniangalia mnaona kama anasema uongo?
Amune sokero konye chebo kongoi.
Naongea na Wakristo ama naongea na watu wengine?
King'olole ak Kristianik anan biik alak?
Are you listening?
Okase?
Okay.
Nasema aliyo na sikio na asikie.
Aliye na sikio nafanya nini?
Netinye itit kolya kokas.
Sasa tunaambiwa hivi,
Kimwoe kele en ireu
na wakati wa kuchunguza,
kasarta nebo kechikilgei.
Wakati hatuna budi kuchunguzwa, wakati hatuna budi kuchunguzwa.
Yaani kasarta Yoche kechikilech.
Hii ndio sababu tumekuja hapa ili tuchunguze wewe ni Mkristo ama wewe si Mkristo.
Noton kakibwan ireu Keker ngo i Kristianindet anan me Kristianindet.
Sasa hapa hakuna uongo.
Mami lembeita ireu.
Hakuna uongo kando.
Kesto lembeita kwo taban.
Ni siku ya kujichunguza.
Kasarta nebo kechikilgei.
Wakorintho wanasema Korintho 11 anasema namna gani?
Mwoe nee 11?
Ujipime mwenyewe,
Imangei inyendet
ujue kama unafaa kula meza ya Bwana.
Konyolchin iam meset nebo Kiptayat.
Kwa sababu gani?
Amun en nee?
Ili sasa wewe usifanye makosa, kwa sababu Mungu huadhibu watu wake,
Sikobit koik inye sikomeyai makosa. Amun Jehova kokere komikyik.
ili wasije wakapatikana na wale waovu kule nje.
Simanyor biik cheyachen en taban en sang yun.
Mungu akikuja kukabiliana na waovu, na wewe Mkristo usipatikane hapa.
Yebargei Jehova ak biik cheyachen Komat kenyoru koi Kristianindet imi ireu.
Hiyo ndio sababu tunaambiwa tufanye nini?
Noton mwoe kele
Wakati hatuna budi kuchunguzwa.
Kasarta nebo kechikilgei.
Kama uliingia ule mlango, mpaka uchunguzwe.
Kot ko kichutu kurganin Yoche kechikilin.
Amen. Umehitimu kwenda mbinguni ama unacheza hapa?
Tos kanyolchin ichutu iman ireu anan kenyon inyon iureren en
Huyu Mungu ambaye tunaongea kuhusu huyu.
Jehova neng'ololen ni.
Huduma ya kwanza ilikuwa inatuambia namna gani?
Ng'oliot netai nekomwoe kokimwoundech ano?
Hadi Ibrahimu
Le Ibrahim, Abraham
ilikuwa jambo la kawaida kwake.
Le ki kit nebo kawaida en ine nebo atkai tugul en kasarta age tugul Ko kibendote ak Jehova.
Kila siku wangetembea na Mungu. Nakumbuka wakati wetu, sikizani vizuri hapo wadugu.
Obwote kasarta age tugul okekaskei tupchosiechu.
Tuko wakati wa inaitwa namna gani? Yani Laodikia.
Kimi kasarta nebo Laodikia.
Na hii Laodikia tunaongea kuhusu
Ak Laodikia neng'ololen
laana ya wakati wetu
Churet nebo kasartanyon Ko lolong'indo.
ni kuwa vuguvugu. Sasa inaonekana kama hii laana imekamata sisi,
Kikere kele uon chuboni ko kanamech.
kwa sababu mwenye anasema mimi ni wa kweli,
Amun mwoe kolelen ane ko
anajua nyinyi hamna nguvu,
Ingen kole motinye kimnotet.
anajua, hawezi danganya.
Ingen. Makenu.
Anasema hivi,
Mwoe kouni kole
niko nje,
en sang yuno en ami sang ami sang akongkoni kurgotik.
niko nje nabisha mlango, Mwenye kufungua mlango aingie,
Neyote kurget kochut.
nitakuwa pamoja na yeye na yeye pamoja na mimi.
Achute kiam tuan ak kibur tuan.
Yesu Kristo ako wapi?
Yesu Kristo komi ano?
Ako nje.
Mi sang.
Sasa tunaona anasema hivi,
Ngunon any Mwoe kouni kole
Paulo alisema, zaidi ya hayo ndugu zangu,
kimwa Paulo kole nesire chono tugul tupchosiechu
sipendi nyinyi mkose kufahamu jinsi ambavyo baba zetu wote
momoche oeku chemongen akobo kwanisiekyok tugul kele chekimiten en boldet orit
walikuwa chini ya wingu, wote wakapata kupita kati ya bahari,
chekibun baharit orit
na wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
ak kibatisan en Musa En boldet ak baharit.
Sasa naomba fahamu ya kwamba
Akuyewok amwa kouni kole
wakati Mungu aliwatoa Israeli kutoka nyikani,
Kingomong is Jehova lagokab Israel komong en ong'atet,
wakaingia nyikani kumtumikia yeye
komong is koboisiechi inendet
na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi.
ak kotokyi emet nebo komiset.
Yeye anaweka mfano hapa kwamba kama vile tunavyotolewa katika vitu vyote vya kimwili.
Yani kokonech karokutiet age tugul kou nonitet kou yekiyoe en borwek en boisietab borto.
Unasikia ninasema vitu vyote vya kimwili,
Tuguk tugul chebo borto,
desturi zote na maigizo,
kosibutik tugul ak kamursosiek alak tugul, ureriek alak tugul ko kikimong is kounono.
wao walitolewa vivyo hivyo. Nasi tunaona tukiendelea mbele kidogo katika somo letu
Yani kekere ketesetai en somanenyon
ya kwamba wengi wao waliangamizwa.
kele chechang en ichek ko kiking'em.
Wale watu walitoka Misri, naambia nasema walikuwa kama milioni 2.
Chekiyobu Misri ko kimong biik karibu milionisiek 2.
Wenye walitoka Misri walikuwa kama milioni 2,
Chekimong'u en Misri ko ki biik milionisiek 2.
na wote hawakuingia.
Ak tugul komochut.
Waliingia wawili,
Kichut oeng'u.
waliingia wawili.
Kiba aeng'u.
Hao wengine wote walimhuzunisha Mungu
Tugul ko kiim Jehova
mpaka wote wakafia wote jangwani.
akoi tugul kobekyi ong'atet.
Alafu mtu wa mwisho alikuwa Musa.
Komwa kole ki Musa.
Musa akaambiwa hata na wewe
Kele ot inye Musa ii,
kanyanga mawe,
pchei koita.
hukufanya mapenzi yangu, kanyanga mawe.
Meyai makenyun. Pchei koita.
Mtumishi wa Mungu, wewe ni nani?
Kiboitiot nebo Jehova. Ki ng'o?
Tusiposhika hili onyo ambayo Paulo anaonya wa Korintho,
Kotko makinam kinam. Kotko makinam keretab kong niton.
nabii anarudia vivyo hivyo tena, anasema lazima na nyinyi nawaonya,
Komwoe maotiot kole komwoe kole yoche akerak kong ak okwek.
kwa sababu kuja kanisani ni vyema,
Amun mie kebwa kanisa,
lakini haijatosha.
lakini maame noton.
Kuja kanisani ni vyema, kula meza ya Bwana ni vyema.
Mie kebwa kanisa, kiam mesetab tait komie,
Sina wakati ya kusoma kwa sababu mmenipea muda kidogo. Nasema hivi,
motindoi kasarta nosomoni amun kokonon.
those are rituals, yani ni mambo ya kufanya tu,
Chono kityo ko won tuguk chekiyoe kityo.
ni mambo ya kufanya tu,
Tuguchon ko tuguk chekiyoe kityo.
lakini hii haikufanyi Mkristo wewe.
Lakini mayain iku kristianindet yo.
Utakaa hapa na ukufia hapa,
Ibur en ireu ak imechi yuton.
utakuwa unaimba hapa kanisani na ukufia hapa,
Ichorse en kanisa ireu, tieni en kanisa ak imechi yuton.
mpaka tujue Mungu pale mwanzo
Ak kenai Jehova en taunet,
Mungu aliumba kiumbe ambacho kiko na nguvu.
kiyai Jehova kit nebo netinye kimnotet.
Hakuumba kiumbe ambacho hakina nguvu.
Kimayai kit nekimatinye kimnotet.
Nani alitawala ulimwengu? Si ni Adamu?
Ng'o nekiweche ng'wony ma Adam?
Wewe unafikiri Mungu anaumba kiumbe ambacho hakina nguvu,
Tos yai Jehova kit nemotinye kimnotet?
alafu akuweke hapa duniani hii ambayo imejaa shida na magonjwa?
Akonde ng'wonuni? Konde Adam nekinyinyit Jehova?
Utaweza namna gani kushinda na mapepo hapa?
Amune sikeker tamirmirik en yu?
Utaweza namna gani bila nguvu?
Imuktote ano mat komomi kimnotet?
Sasa kansa yenyewe si inatetemeka?
Mearokeni ot en kansa inegen.
Ukishikwa na homa si unatetemeka?
Kongonamin ngoi iarokeni.
Ukisikia mbu kwa nyumba si unatetemeka?
Kot ikas ot kumbu kokanyin komearokeni.
Wewe ni kitu gani unaweza kuzuia?
Mi kiy neimuche iteren.
Mungu aliumba kiumbe ambacho kiko na nguvu.
Kiyai Jehova kit netinye kimnotet.
Musa angeweza, Adam angeweza kuingia hata kwa bahari.
Imuche ot kochut Adam barit.
Yeye aliweza kutawala samaki.
Imuche kobai njirenik.
Unaweza kutawala samaki kama uingii huko kwako.
Imuche ibau njirenik imi kong'ung.
Musa, Adamu alikuwa na uwezo wa kuingia kwa bahari ndani
Imuche ot kochut Adam barit orit ako mamee.
na hakufi. Akaambia samaki mkubwa, wewe sikiza,
Len njiriot kerono kasar.
ondokeni hapa sasa, muende huko pande ya Japan.
Steke en yu. Oba olimbo Japan.
Na nyinyi ambao mnakaa hapa, nyinyi shark huko South Africa huko,
Ak okwek chomi Russia obe South Africa.
wanatii.
Kokase it.
Hiyo ndio kiumbe ambacho Mungu aliumba,
Nono ko yautiet nekiyai Jehova.
sio kiumbe hiki kilichodole macho hapa.
Ma biik chemi ma kit nekiyai kityo kounoto.
Na Mungu hakukusudia tukue hivi.
Ko kimamach Jehova kebar kiy.
Ndio mwenyewe aliteremka hapa na kuuliza,
Noton kichorkei ak komwa kole ii,
Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu gani?
kimi Kristo msalabet amune nee?
Kwa ukombozi wa miili yetu
Kosor borwekyok
na mioyo yetu.
ak mugulelwekyok.
Sasa hizi Yesu mwenyewe alikomboa pale msalabani.
Chuno chekisor en msalabet Jesu.
Sasa iko kwake.
Ko mi orit, mi inendet.
Sijui nianze wapi.
Mongen ale anamen ainon.
Mwangi. Ita tafuta namna ya kuingia sasa, kwa sababu ninajua tuko na shida wadu, tuko na shida kubwa.
Tinye koimutiet neo missing.
Wacha nikukaribia kidogo na contending for the faith. Contending for the faith tu. Wacha nikukaribia kidogo na hii.
Moe kesoman en
Nitolee kwa Kiswahili.
Kikonech Kiswahili.
Chapter 6 0200. 5 56 0200.
02.
56 0200. 56. Tunafika hapa.
Nane. Paragraph.
48 46 40 46. 46. Hebu sikiza naambia tunaulizwa hapa.
Kas kit nekitebech en ireu.
Tuko hapo.
Kimi yon.
Sasa ingefaa nini kumtumikia Mungu aliyemtumikia Musa?
Yaani iku nee keboisiechi Jehova nekiboisiechi Musa?
Mungu ambaye Musa alimtumikia.
Jehova nekiboisiechi Musa.
Na iwapo hakuwa ni Mungu yeye yule leo,
Akot koma Jehova noton nekerkei ak ra.
ingefaa nini kumtumikia Mungu wa kihistoria?
Amune yaani iku nee keboisiechi Jehova nebo atindonik?
Kama yeye si Mungu, kama yeye hana nguvu
Kot koma Jehova, kot komatinye kimnatet ine,
na ametoweka na amekufa leo hii.
ako kikobet, ako kame raini.
Nataka kuwaulizeni swali hilo.
Amatebak iman tebutyonotet.
Usingetaka kufanya hivyo
Kamayoche keyai kounoton
kwa mimi ilikuwa wala mimi.
anan ko ane.
Ikiwa siwezi kumtumikia Mungu aliye hai na aliyepo hapa
Kot ko maboisiechini Jehova nesobe anan nekimiten en ireu
ili kunisaidia ninapokuwa mhitaji,
asikobit kotoreton yon mokyinigei kiy.
basi kuna faida gani ya kumtumikia Mungu?
Miten tinu nee aboisiechi Jehova ii?
Tumekusanyika hapa kwa sababu tuko na haja. Na binadamu ni mwenye haja.
Kakiyumakei en ireu amun mi kiy nemokyinigei. Yaani chito ko kimokyingei kiy.
Hata ukikosa maji leo,
Ot ndamomi beek ra, melelda inegen
kiu peke yake ni haja.
ko maket.
Basi sisi ni watu tuko na haja, tunazihitaji.
Ni echek ko ki biik chemokyingei kiy.
Sisi ni wahitaji.
Echek kemokyinigei kiy.
Wacha tuendelee. Kama yeye alikuwa ni Mungu lakini yeye si Mungu sasa,
Kot ko ki Jehova meko Jehova ii,
au kama alikuwa Mungu wa nguvu,
anan kot ko ki Jehova nebo kimnotet, ko kikobet kimnatosiekyik.
amepoteza nguvu zake sasa. Kama kitu kinachodhoofisha kuhusu Mungu huyo,
Kot komi kiy ne nomegei ak Jehova noton, komobo iman.
hiyo si ni kweli. Sasa tunataka kujadiliana.
Kimoe keng'ololchingei any.
Kuna kasoro kama si alivyo.
Yaani mi kachililet kot ko mau kit neu.
Kama alikuwa
Kot ko ki
wala sivyo alivyo sasa,
kiu noton ako mekou noton,
basi Mungu ana kasoro.
ko Jehova kotinye kachililet.
Ikiwa Mungu alikuwa shujaa mkuu mwenye nguvu vitani
Kot ko ki Jehova nekinyikan nekitindoi kimnotet en luget,
na alikuwa mponyaji mkuu wa magonjwa,
ako ki kosobindet nekio nebo mionwogik,
na alikuwa mkuu katika sifa zake zote
ako ki neo en kolosunoikyik tugul
katika siku zilizopita, na kisha amepoteza nguvu zake zote, wala yeye si yeye yule leo.
en betusiek chekikosirto, ko kikosto kimnotenyin tugul, ako mako ine en ra, mekokerkei ak raini.
Huyo ni Mungu wa Laodikia.
Jehova nebo Laodikia anyun.
Ako kule nje anagongagonga.
Mi sang ireuno.
Mungu hana mkono.
Matindoi Jehova eunek.
Mungu hana macho.
Matinye Jehova konyek.
Anahitaji macho yako.
Moe konyek chonguk.
Mungu ni roho.
Jehova ko tamirmiriet.
Mungu hawezi kufanya chochote bila mtu.
Moe kit age tugul komoe chito.
Bila mtu Mungu hawezi kufanya chochote.
Moe Jehova kit age tugul komomi chito.
Siku moja mnyama alienda kwa nabii
Mi betut nekiwo tiondo en maotiot.
akitaka kuombewa.
Kimoe kesochi.
Wakati alifika hapo kwa mlango wa nabii,
Kingoit kurgetab maotiot,
nataka kuuliza, Mungu hakuwa na uwezo wa kuponya huyo mnyama huko kwa kichaka?
amateben, tos Jehova matindoi kimnotet kosob en osnet tionyoton?
Mbona Mungu anangojea huyu mnyama ajikokote hapo katika mlango ya nabii?
Yaani kimoe Jehova tionyi kongwalat mpaka kurgetab maotiot.
Anapofika hapo mbele za nabii,
Koite mlangoit nebo maotiot.
nabii akawazia, sasa hii mnyama ni kitu gani hapo?
Kole nee tionyi? Tiondo nee ni?
Mnyama akakaa hapo masaa 24
Kibur tiondo kong'eten bet mpaka kemoi.
mpaka asubuhi yake.
Akoi subui any nenyin.
Wakati alikuwa anazunguka tu akiwazia afanye nini,
Ko kingosungukan kolen any yaitoi nee?
Roho Mtakatifu akashuka
Kochorkei Tamirmiriet ne Tilil.
akamuuliza, kwani nimeleta huyu mama hapa
Kolenji, kalya simutu kii?
ili umuombee,
Kakimutu kii sikobit isochi.
ili useme kitu kuhusu uniombe mimi kuhusu yeye,
Koisaa iyae saa konamgei ak inendet.
ili niweze kufanya kitu kwa huyu.
Sikobit ayai kiy akobo ni.
Nilikuwa na haja useme kitu.
Yoche imwa kiy akobo kii.
Hizi ahadi zote ni binadamu aseme kitu.
Tuguchu tugul ko komwa kiy chi.
Hizi ahadi zote ni binadamu aseme kitu kuhusu hizi ahadi
Kayamisutik tugul koyoche imwa kiy sikobit koyaak.
ili zitendeke. Sasa ukipata mtoto anatetemeka hivi,
Inyoru lakwet mtoto kobore
ni kitu gani? Sijakunywa uji.
mae kongorik.
Sababu gani? Kitu gani huna?
Amune ne metinye ne?
Hizi ni vikombe.
Mabombok chu? Bombok chu?
Hii ni thermos ya uji.
Thamositab kongorik chu?
Hata hii ingine kwa chaki hapa imekuwa.
Ot chechu komi chaik kakoititekitu.
Basi kufa njaa.
Meruke, mee.
Kwa sababu Mungu amefanya kazi yake na amemaliza kazi yake.
Jehova koyai boisienyin ako kikotar boisiet.
Mimi nataka kuwauliza hivi, kama ukombozi wa Mungu alikomboa mwili
Amatebak kouni ale kot ko kisor Jehova borto ii, akosor kitar boisiet.
na akakomboa moyo wako, amemaliza kazi. Hata Yesu Kristo kuja hapa leo hii umwambie nataka kupona, hata kuangalia, atakuacha kama ule mwanamke,
Ko Yesu Kristo reu raini ak ile amosob, amosob. Makerin. Meten kou kwonyikinye.
kwa sababu unanena maneno ambayo hujui.
Amun ing'olole tuguk chemengen.
Kazi yake alimaliza, ulipona.
Kitar boisionik Kristo.
Unataka nini msalabani tena ndio upone?
Moche sikosobin.
Alafu unakuja hapa kusema mimi sijapona.
Ak inyoru ibore mosob.
Nakwambia hivi, dada, sikiza vizuri,
Amwoe alen kas komie.
utakufa tu.
Ime
Mungu hana uwezo mwingine.
matinye Jehova kimnotet.
Mungu amefungwa na neno lake.
Boisien ng'olyondenyin kityo.
Alitatanisha na nabii.
Ki maotiot.
Mbona nileta huyo mnyama hapo hujaombea, hujaniambia kitu, hujaniambia kitu kuhusu huyu.
Kalya memwa kiy akobo kiy?
Amepanga laini hapa
Kakopangan lainit en yu tionyi.
masaa 24.
Saisiek 24.
Na wewe utasema kitu, hujaniambia kitu kuhusu huyu mnyama.
Ako memwa kiy ako tom imwa kiy akobo konamgei ak tionyi.
Wakati nabii alisema kitu, mnyama akapona.
Kingomwa kiy maotiot, kosob tiondo.
Mungu anataka binadamu afanye kazi na yeye.
Moe Jehova chito koyai boisiet akobo ine.
Mungu ni roho na hana uwezo.
Jehova ko tamirmiriet ako motinye kimnotet.
Anahitaji macho yako, anahitaji mikono yako ili aweze kufanya kazi.
Moe konyekuk, moe eunekuk sikobit koyai boisiet.
Amen. Nani hapa hana kipawa cha uponyaji?
Ng'o nemotinye konunotiot nebo kosobet en yu?
Brother Joe. Hao watu wote wana kipawa cha uponyaji. Wote.
Bichu tugul kotinye konunotiot nebo kosobet.
Unangojea fulani akuja kuombea.
Ikonye chito konyokosounen olelo.
Hapa hakuna mtu ambaye hana kipawa cha uponyaji.
Momi chi nemotinye konunotiot nebo kosobet en yu.
Wote mnacho.
Tindoi chitugul.
Okay? In Looking unto Jesus, wacha nikuambie wapi? 6401 32. Yaani 64 01 22. Kwa wenzangu pale Kongo, 64 01 22. Paragraph 183, yani 183 na tatu na tano na tano.
01 what?
0122. Paragraph. Nirudie tena. Haijakuwa Kiswahili. Kwa hiyo tafsiri. 183 tuko hapa 185 anasema
Ingen?
you know what the gift of healing is?
Ingen konunotiot nebo kosobet?
Mnajua kipawa cha uponyaji ni nini?
Ingen konunotiot nebo kosobet ile nee?
Faith in healing.
Yaani kayanet en kosobet.
Yaani imani kwa uponyaji. Si?
Kayanet en kosobet.
Anasema si you just release your faith.
Mono. Yaani ityach kityo kayaneng'ung.
Unaachilia imani yako
Ityach kayaneng'ung kityo
to pray for somebody ili uombee mtu.
sikobit isochi chi.
That's what gift of healing is.
Nonet ko konunotiot nebo kosobet kou kyo.
Hiyo ndio sasa, hiyo ndio kipawa cha uponyaji.
Nono ko konunotiot nebo kosobet.
Unafikiri kitu gani? Si ni kuachilia imani ambayo uko nayo kwa una mtu apone.
Moiba kityo kayanet neketinye ibokyi chito age.
Anasema hivi, every minister should have it.
Mwoe kouni kole kiboitinik alak tugul ko tindoi.
Wacha nirudie hapo. Every minister should have it.
Kiboitiot age tugul koyoche kotinye.
Anaongezea everybody.
Chi tugul.
Yaani kila mhuduma anafaa kuwa na kipawa cha uponyaji.
Kiboitiot age tugul koyoche kotinye kosobet, konunotiot nebo kosobet.
Kila mhuduma awe na kipawa cha uponyaji.
Kiboitiot age tugul kotinye konunotiot nebo kosobet.
Alafu anaongezea kila mtu.
Akomwa kole chi tugul.
Wakati labda mtoto amegonjeka kule nyumbani ukiwa peke yako.
Yon kamian lakwet omiten kityo okweken,
Na mzee hayuko.
komami boyot,
Na pasta hayuko.
mami pasta,
Unangojea asubuhi.
ikonye mpaka sukul.
Kipawa cha uponyaji uko nacho everybody, kila mtu.
Itindoi konunotiot nebo kosobet, tinye chi tugul.
See, should have gift of healing.
Kero.
Kila mtu awe nayo.
Itindoi konunotiot nebo kosobet chi tugul.
Sisi hatuhubiri hili ya kina wanaita nani?
Makiamdoi chombo ng'o.
Mtu anakaa Nairobi anasema yeye ni apostle.
Imwoe kole ako nekiyokto.
Mtu anatoka Lamu anatumia 2,000 na kitu akikuja Nairobi aombewe.
Kokabu chito Lamu kolobotu ak kit kolobotu ak karit nyokesochi.
Na ile kitu anaenda kutafuta Nairobi iko ndani yake.
Ako kit necheng'ote en olin komiten oritinyin.
Mungu alikusudia binadamu awe na nguvu.
Kibaorionchi kimoe chito Jehova kotinye kimnotet.
Kama mto imefurika na hakuna mtu,
Kotko kanyi beek oinet amami chi.
si unaongea kuhusu hiyo vile imejaa.
Meng'olole konamgei ak ole kanyita.
Naonekana kama ninaongea Ngiriki.
Ng'olole Yunami ko chito age Ani amoe ikuye kouni.
Lakini nataka uelewe hivi. Kama ni kipawa cha uponyaji,
Kotko konunotiot nebo kosobet kotinye age tugul.
kila mtu anayo. Amen.
Sasa
Ngunon any
mimi niko hapa.
ami ireu any.
Unajua shida ambayo tuko nayo
Ongen kit nekitindoi kaimutiet makele mokonik.
si kwamba nyinyi si waamini. Nataka kuwakaribia kidogo.
Amamwoe komie.
Si kwamba nyinyi ati si waamini.
Mamwa ale mokonik.
Na Mungu hakuna watu wengine anaenda kutafuta, ni nyinyi.
Ako mami biik checheng'e Jehova alak okwek.
Ili muingie katika kazi yake.
Kakochut boisienyin.
Hakuna wengine anaenda kutafuta.
Mami chebendi kocheng'e alak.
Sababu gani huyu Roho Mtakatifu hayuko pamoja na sisi?
Amune ne sikomami Tamirmiriet ne Tilil kobotech?
Katika Wakorintho 10 6,
En Korindoek 6,
Wakorintho 6 inasema namna gani?
Korindoek 6 komwoe kou nee?
Nitakaa ndani yenu
Ak miten en oritng'wong
na katikati yenu.
ak en kwenung'wong.
Bwana Mungu anasema atakaa ndani yenu na akae katikati yenu.
Amune sikomwa Jehova kole ami en oritng'wong ak kwenung'wong?
Ni kwa sababu atakaa ndani yenu kama Roho Mtakatifu
Ibure en oritng'wong kou Tamirmiriet ne Tilil ak komiten kibagenge ak okwek.
na pamoja na nyinyi. Na mwenye anafanya miujiza na maajabu
Neyoe kwong'utik ak kwong'utik
sio huyo ako ndani,
mo nemi orit,
ni huyo ako nje ambaye mmekaribisha nyinyi.
nemi sang, nekatachak
Msipomkaribisha mtakaa hapa mmekaukiwa hivi,
kole kotko metach kouni.
na kuna njia ya kufanya akae hapa karibu na nyinyi.
Ako mi oret neyoche oyai korikyo.
Kuna jambo la kufanya ili yeye awe pamoja na sisi,
Mi kit nekeyai sikobit konyo kwenunyon.
kwa sababu huyo Mungu aliahidi na ahadi zake ni za kweli.
Amun kiyomis Jehova noton kole kamisutichu kobo man.
Kwa sababu Mungu kiumbe aliumba cha kwanza
Kit nekiyai netai ko kikergei ak inendet.
kilikuwa kama yeye. Kwa hiyo kiumbe ambacho anaumba leo
Yoe utiet nekiyai ra
kinafaa kuwa kama yeye.
koyoche kokergeit ak inendet.
Kitu gani kilitendeka?
Ne kiyaak?
Ile nguzo ya moto
Toloitab maat
ambaye ni Mungu mwenyewe ambaye aliongoza Israeli jangwani,
ne Jehova inegen nekindosechin Israel en ong'atet.
nguzo ile ile
Toloaton
ndio ilikuja ikajigawa ndani ya wateule 120.
ko kinyokochut chekiyokto 120.
Kwa hivyo ukishapata Roho Mtakatifu ndani yako,
Yesich Tamirmiriet ne Tilil en oriting'ung
umekuwa na Mungu ambaye aliumba ulimwengu wote.
kokotebi ak Jehova nekiyai ng'wony kot tugul.
Inaeleweka?
Amen.
Kakuyo.
Sasa shida iko hapo ndugu.
Kit neime biik ko ni tupchosiechu.
Usiwazie ku maintain the Holy Spirit in you. Yaani kukaa na mtu anasema usihuzunishe Roho Mtakatifu,
Kakile mato oyai orogenet Tamirmiriet ne Tilil.
na anaweza kutoka aende.
Imuche komwei ak kwo.
Na huyo Mungu mwenyewe ambaye aliumba mbingu na nchi,
Ak Jehova nekiyai kipsengwet ak ng'wony.
kuna hali mnaweza kuwa nayo saa hii,
Mi oret neimuche konyo raini.
akose kujizuia kukaa mbinguni
Ako kotebi ng'wony.
ili ateremke hapo kukae na yeye.
Muche kometo kipsengwet ak kochorgei nyon otebi tugul kibagenge.
Sasa kuna mambo ambayo yamezuia huyo Mungu.
Ngunon any mi tuguk chekiter Jehova ni.
Kuna mawingu hapa ambayo yamezuia huyo Mungu asikuje hapa.
Mi bolik chetere Jehova ni komanyo.
Ndio tumeambiwa tujikuze
Noton kolen
ili tuone kama ni wewe ama ni mimi,
kotiny sikobit anai ko inendet anan ine.
kwa sababu Akani ni mtu mmoja hivi
Amun inendet ko chito agenge.
alifanya makosa. Akani mtu mmoja hivi.
Akan nekiyai makosa inendet chito agenge.
Mbona tumezika watu wengi namna hii?
Amune sikebar biik chechang kouni?
Jibu ni kwa sababu kuna maakani hapa.
Amun miten biik chekokoyai Akan chemi ireu.
Mwamini akufa.
Biik chemoe kobek.
Wewe mwamini akufa,
Komech konindet
na mnafurahia,
ako boiboenchini
mnakula ndume tamu,
oamisie oame eik mut, oenye eik mut,
mnakula ndume tamu mkisherehekea
oenye eik mut oboiboenchini.
kifo cha binti wa Mungu.
Yani meetab cheptab Jehova.
Tulikupenda dada, lakini Mungu amekupenda zaidi.
Kichomin chepyochu lakini kochamin Jehova kosir.
Na ni hawa tu, hawa tu waamini hawa.
Ako chuto chu, ako koyonik chu.
Katika kanisa la nabii siku moja,
En kaniset nebo maotiot en betut agenge.
tunajua katika wakati wa nabii
Kingen kele en kasarta nebo maotiot
Roho Mtakatifu alikuwa anafanya maajabu na miujiza.
yoe Tamirmiriet ne Tilil kwong'utik.
Usawahi kujiuliza hata siku moja kitu gani kilikuwa kinafanya haya mambo yatendeke.
Yani tom itebengei tuguk chekiyaak.
Hata siku moja mnasikia nabii anaenda South Africa.
Kingen maotiot nebo South Africa.
Malori 7 inabeba mkojo.
Yani lorisiek tisab cheibe mchwangik kerokwek ketik.
Alafu unasema unajua yeye ni nabii.
Ak ile nonon maotiot.
Nataka kuambia hivi.
Amoe amwa kouni.
Mungu anathibitisha ya kwamba ninyi ni Wakristo ama ninyi si wake.
Iboru Jehova kole okonik anan mo chechiket.
Onyo ndio hiyo.
Keretab kong' ko none.
Wacha uone vile nabii siku moja alifanya.
Moe kas kit nekiyai maotiot en betut agenge.
Akapata nguvu haiko kanisani.
Kinyor kaniset komemi kimnotet.
Akajiuliza sababu gani?
Kole amune ne?
Akasema hivi, by faith Moses.
Komwa kouni kole en kayanet Musa.
Akaanza kuchunguza. Tunasema ni kujichunguza.
Kochikil any kochikilgei.
Anasema 58 07 20.
Mwoe en yono. En yono.
58 58 07 20. Umepata kwa Kiswahili? Paragraph 16, aya ya 16. Iko? Haya. 16. Tunafika hapo. Teremkia haraka ya 16. Hapo. Hebu sikiliza nilikuwa nasema hapa. Anaambia kanisa lake hivi, sikizeni hapa.
Mwoe kanisenyin kole any en yu.
Liwekeni mioyoni mwenu.
Ole onde kwenung'wong.
Liwekeni miongoni mwenu.
Onde kwenung'wong.
Sasa si kwa ajili ya watu wa nje.
Makobo biikab sang.
Tunaongea kuhusu makanisa yale kule nyumbani. Si ndio hapo? Si watu wa nje sasa. Kila kanisa likusanyika pamoja, muulizane maswali.
Yaani kaniset koyumok kotebengei tebutik.
Hebu sikiza vile Biblia inasema hapa. Tunataka Mungu akuje. Sikiza. Anasema hivi, ni kwa ajili ya maskani hii.
Amoe Jehova mwoe kouni kole kole akobo kanisani koi.
Anasema tunataka mkutano na maskani hii.
Kimoe tuyet en tuyoni
Kusudi kila kitu na kila kosa, mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea
sikobit kit age tugul ak kochililwet age tugul ak kit age tugul netesetai
na labda hisia ndogo ndogo
anan ko tuguk chemengech
mmoja kwa mwingine,
age akobo ngo.
hawa nitamchukua kila mmoja wao na kuwaleta uso kwa uso kabisa.
Anome age tugul en ichek ak amut tokoch en tokoch.
Huyu anaona huyu ni kama mpo,
Kere kouon ng'okto noni.
hata wewe salimia yeye, hata kukutana ni shida,
Kere noni kouon kokoti. Kokergei ng'etundo le konindet.
hata nani muamini wewe.
Inye.
Kuna wadada ambao huwezi kusalimia,
Mi chepkamatut nemekoti.
kuna wengine unaona unatema mate,
Mi alak cheng'utyini ng'ulek.
na makanisa yanajua,
Ako ingen kaniset.
na madiakoni wanajua,
Ako ingen alak.
na wachungaji wanajua wengine.
Ingen amdoik alak.
Mnaambiwa hivi.
Kole niton.
Kwa hiyo kama hutaki, anasema kwa hiyo kama hautaki kukabiliana hilo,
Angot komomoche obargei ak yonon,
afadhali uondoke nchini,
kaikai iistegei en ireu
maana utakabiliana uso kwa uso na kila mmoja ya hayo.
amun kibaregei tokoch en tokoch ak tuguchonon.
Na pia anaongeza kusema kama tulivyozoea kufanya hapa maskanini,
Kou lekikenai keyom keyai en koiton en koi.
kuwa kama hatuko wana kondani, hatuko pamoja.
Kotko makimi kibagenge
Huyu ndugu sioni kama huyu ni ndugu.
komokere tupchoni ko tupchet.
Hata ule najua ule maisha yake najua.
Angen ot noni sobenyin kit neu.
Hata tukilia machozi hapa Mungu hawezi kuja.
Ot kerirye komanyone Jehova.
Na kama mtu tutaombea hapa hawezi kuona.
Ako kisochini chito mosobe.
Mimi nauliza hivi.
Atebe kouni ale
Huyo dada ambaye umuoni kama mtu,
chepyonon ikere komo chito
hata mate unatema,
ing'utyini ot
akiwa mgonjwa akuje hapa anataka kuombewa,
ngomyani akonyo ireu moe kesochin
wewe mwenyewe unasema namna gani?
kokemwa nee inye?
Anajifanya tu.
Yoegei kityo.
Hata akiwekelewa miguu na mikono hawezi pona.
Ot ndakinde kikonor eunek komosobe.
Ni kwa sababu mwingine anaona haoni kama mtu.
Amun kere age komo chito.
Sasa inasema sasa sijui inasema nini? Sababu sasa hakuna mtu. Niliwaambia ni salamu tu. Kisali moja ni salamu. Hebu tuende pale. Anasema hivi,
Mwoe kouni kole
na yote yatanyoshwa kwa sababu sisi ni ndugu na dada ambao tumemega ushirika.
ako echek tugul kilitite kit age tugul amun ki chepyosiek ak tupchosiek.
Ule mwili wa Kristo kwenye meza ya baraka.
Yani cheome borto nebo Kristo neberurot.
Wala si kitu ili ni Ibilisi ambaye amefanya chochote
Ako maki kobaten oindet nekayai kiy age tugul neya.
ambacho ni kibaya na akisababisha hisia ama kurarua ama chochote kama hicho.
Yani nekonye kochut biik ak kokerer.
Nami namchukua ndugu yetu Neville, na pia nasema
Akanyon tupchenyon Nebael
wanataka kurudisha Mungu katikati yao.
akoteb Jehova en kwenunyon ole mi kasit.
Hapo ndio kazi iko. Na sisi lazima tujue ya kwamba
Yoche kenai kele
kama Mungu hayuko hatuna nguvu.
kotko momi Jehova komomi kimnotet.
Na kama hatutatafuta namna ya kurudisha Mungu katikati yetu,
Kemwa kele mi kwenunyon.
tutaendelea kuzika watu hapa na kuendelea na shida zetu.
En kwenunyon ketesetai kekonori biik en ireu ak ketesetai boisionik.
Tunaambiwa katika maskani yetu kule manyumbani kule,
En gaa olino
na pia nasema hivi,
mwoe kouni kole
nasi tutaenda mahali hadi mahali
kibendi uyan mpaka uyan
na kuwaleta watu kwa watu pamoja mpaka ile maskani ya kale irudi.
ak kimutu biik en biik akoi kowek kaniset nekitai.
Kwa sababu maskani ya nabii ilikuwa ukiingia kwa mlango tu hivi,
Amun kot nekibo maotiot ichut kurget kityo buch ile.
ukiingia kwa mlango tu hivi, hapo hapo
Ichut kurget kityo ile en yondo.
kama ulikuwa na haja inakuishia hapo.
Kotko komi makutik chekemach kobekyin yondo.
Lakini sasa ona, akaona kwa kweli sasa Mungu ametuacha.
Ani en ireu any koker kole wany Jehova kakometech.
Akasema hivi, ile maskani ya kale irudi,
Mwae kouni kole kowek koi kitai.
imeimarishwa tena,
Kewek kokeny.
imesimama,
Kakotelel
ipate kuendelea kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
sikobit kotestai kobo boisiet nebo Jehova akobo Jehova.
Sasa hii ni sababu ya kusema jambo hili,
Amwoe any nguni ale ole kemwoe kito.
ni kwa sababu liko na kundi letu dogo hapa asubuhi ya leo.
Amun kitindoi kundinyon en betutab raini asubuhi nebo raini.
Nitarukaruka kwa sababu hakuna wakati.
Achokchini amun momi kasarta.
Brother, humble thyself.
Mwoe ng'olyon mwoe kole ming'inkei.
Haraka haraka. Hakuna wakati wa ndugu.
Momi kasarta.
Kuhakikisha Roho Mtakatifu kwamba kwa hiyo mkutano wenu hii.
En tuyoni
Jambo la kwanza, sikiza wadugu.
kit netai tupchosiechu.
Kabla sijasoma hiyo.
Komasoman nondon
Sasa mmenifanya namna gani nyinyi? Brother Elijah B. Nimekula muda wako kule hapo.
tupchet Elijah B.
Na vitu ingefanyika baadaye. Eh? Ona sasa vile mmenifanya. Hapa sio all hiyo. Hiyo ni makosa.
Ireu makiroritosi makosa.
Kitolea dedication hapo. Dedication. Unataka kona? Yeah, 61, 62. 62 11 11 M. Masaa itakusa tu kabla sijasoma. 77. Imetoka iko kuna Kiswahili? Basi hakuna. Haya basi sikiza. Iko.
Sikiza 77. Unajua ndugu, wacha niwaambie, jambo la kwanza la kufanya katika kila kanisa, katika kila kanisa ni muhakikisha kuna mtu mwenye kuabudiwa ndani.
Amomwoun tupchosiek. Kit netai nekiyoe en kaniset age tugul, en kaniset age tugul, yani mi chito nekiyoni en kanisa.
La sivyo mtakuwa mnakusanyika hapo bure.
Ngunon any kimuche kirurukok en buch, lakini
Lakini je, mlitambua lile jengo lilikisha kukamilishwa?
obwote yani kokiketar teksonoton
Lingali lilikuwa ni jengo tupu.
kandan ki tekset buch,
Ehe, kusema namna gani? Hakukuweko na kitu ndani yake ila furniture.
kimami kiy age tugul en oritinyin kobaten tuguk chebo tekset.
Kwa hiyo Suleimani alikuwa amefanya yote aliyoweza kufanya.
Kimuch ko Solomon koyai kit age tugul nekiyoe.
Sasa ile siku kuu ya kuwaweka wakfu ikawadia.
Betut nekibo katabanet koityi
Wanataka nini? Hilo jambo lipate kitu cha kuabudiwa.
sikobit kenyor kit nekilochen.
Na sasa walikuwa tupu, kulikuwa na viti, kulikuwa na meza, lakini mwenye kuabudiwa hayuko.
Kimami kiy, kimi ng'echerok, kimi mesosiek, lakini kimami chekiyote en yoton.
Ilikuwa bure tu hivyo.
Kibuch kounoton.
Makanisa yetu yanaweza kuwa bure.
Imuche koik buch kanisenyon
Mwenye kuabudiwa kama hayuko, hayuko.
kotko mami cheilosu en yoton.
Sikiza.
Kasa nyon.
Sasa pasipo na kitu mule cha kuabudu,
Matkobit kit buch nekilosu buch.
lile jengo lilikuwa ni bure.
Kibuch hekalunoton.
Kama hakuna kitu cha kuabudu hapa, hakuna kitu tunaabudu hapa, tunaabudu bure.
Kotko mami kiy nekeyote en ireu keotisie.
Lazima tuhakikishe mwenye kuabudiwa yuko ndani.
Yoche komiten orit.
Ili sasa kuanzia hapo,
Sikobit en yoton
ukileta shida zako hapo utapata nafasi.
yonon any inyoru nafas.
Ila sasa bado tulikuwa hapo nasema, ndio nawaambia hivi. Ndio naona pia anateseka akiona yeye amepotea.
Asobe mwoe kouni. Kingoker kole kakobet,
Musa alisema hivi.
kimwa Musa kole
Mungu alimwambia sasa, vile pale mmefika,
kilele kakeit
siwezi kukosana pamoja na nyinyi
komamwoe kouni ale
kwa sababu nyinyi ni watu wa kuasi.
amun o biik che ngelelik
Kwa hiyo mimi siwezi karibia pamoja, siwezi kwenda pamoja na nyinyi.
makibendi tugul kibagenge.
Taachilia malaika tu aende pamoja na nyinyi.
Abokwo malaika obet.
Musa akasema hivi.
Komwa Musa kole ii,
Musa akasema hivi, sikiza.
komwa Musa kole okaso
Sisi hatutoki hapa.
kole makibendi en ireu.
Kama wewe hakuna, sisi hatutoki hapa.
Kotko memi ko makibendi en yu.
Tutatoka hapa ukikubali kwenda pamoja na sisi.
Kibendi kot kebendi tugul kibagenge.
Sasa tumefika mahali ya kwamba
Kakeit kebeberta ne
tukiita Mungu hayuko, hayuko, hakuji.
yekikur Jehova manyonen,
Na hatuulizani mbona hakuji.
ako makitebengei kele amune simanyone.
Kama ni wazee, sikiza vizuri.
Kot kokas komie, mwa kouni kole kotko mi miondo kanisa kosochi chepyoso, koib mwaita ak koil.
Maandiko inasema hivi, kama kuna ugonjwa kanisani, ombeeni huyo dada, chukueni mafuta mpake yeye. Mkishampaka yeye, akikosa kupona, mfunge,
Yekoroil yemosop orat
mfunge, musiachilie hiyo pepo iwasumbue.
orat mata orat matoile koile korukutkei buch.
Lakini mkikaa hivyo, mwenye kuabudiwa hayuko, ni bure tu. Hili jengo lilikuwa bure kwa sababu mwenye kuabudiwa hakuwa ndani.
Kibuch hekalut amun kimami chekilosu.
Tumefika hapo tu.
Amen.
Ninyi mnafikiri kwa nabii ilikuwa abracadabra?
Obwote ole ki en maotiot ko kikiyookse kityo
Ilikuwa abracadabra kwa nabii, ndio matendo inatendeka kule kwa nabii abracadabra. Sikiza vizuri hapa.
Kon ole kiyookse kounono kokeit yono.
Nataka kuona wewe kitabu la haraka. Tumefika hapa. Hebu tuende haraka haraka.
Paragraph.
Nataka kuangalia paragraph sahihi sahihi. Bora nisaidie nione haraka. Acha nipate haraka, ile picha hapa. Inapoteza muda wangu tu hapa.
Haya, sikiza nimepata.
Kas anyun.
96. Nikianza 95 nasema hivi, tunafika hapo 95. Naruka 95 kidogo. Niko kwa mbio. Niambiwa nimalize na moto na unajua huyu askari mwenzangu hapo nampenda sana. Sikiza. Juu ya yote, sikiza. Juu ya yote mpende Mungu na mpendane ninyi kwa nyinyi.
Kosir tugul ocham Jehova ak ochomye okweken en okweken.
Na wanyenyekevu kwa Mungu na mmoja na kwa mwingine.
Oming'ing'ige taitab Jehova ak en age oming'in.
Na Mungu atalibariki jambo hilo.
Oberure Jehova kiyondo.
Na ni vigumu kusema atakalofanya.
Ako ui kemwa kit neyoe.
Kwa kawaida kanisa linapoanza
Amun yenome kaniset kotesak
kuongezeka na kuanza kuwa kubwa zaidi ama kitu kama hicho, ndipo wanakiacha kitu kilicho halisi, kitu halisi.
ak koet missing anan koyai kion kometo kit nebo iman, kit nebo komonut.
Kanisa likianza kuongezeka, kuna vitu vingine mnaachilia.
Mi ngotestai kometo kipsek tuguk alak imegei Jehova ak Kas anyun.
Mungu anakasirika, anawaacha. Na ita sikiza. Unajua kilichosababisha mambo haya? Yaani anauliza, hivi mnafikiri ilikuwa abrakadabra kwa nabii?
Tos kit nekinde tuguchono?
Mambo kutendeka kanisa la nabii kutendeka, unasikia huyo kipofu amepona, huyo amefanya, huyo amefanya. Sikiza. Anasema, unajua kilichosababisha mambo haya?
Ingen kit nekikon tuguchono?
Wakati nilipoanza kwanza kwa Bwana akanitokea kule chini mtoni na kuniambia jambo hilo.
Ko kinyonchon en oinet Kiptayat ak komwowon kiondo.
Yaani Mungu anateremka kule Ohio River katikati ya waamini akiwa nguzo la moto na anaonekana na macho.
Kimong Jehova en oinet en kwenutab konik koib toloitab maat ak kotoku en konyek.
Kuna jambo lilikuwa anafanya malaika ateremke.
Kit nekiyai konyo malayat kochorgei.
Ilikuwa kawaida kwa nabii malaika kuonekana.
Ki kit ne kawaida en maotiot.
Siku moja mama mmoja akaaga huko
Betut agenge kamet agenge en yundon komwetegei ko kimami maotiot.
na nabii hakuwepo. Halafu wazee wa kanisa
Kobwa boisiek chebo kanisa
wakamwendea huyo pepo wa kifo.
koba boisiekab kanisa kolenjin tamirmiriet nemurwon kole kanisa kosochi ak kong'et.
Wazee wa kanisa wakamwendea yule dada akaamuka. Nabii anasema hivi, ni kwa sababu walikuwa wamefunzwa vizuri.
Mwoe maotiot kouni kole amun kikakinet komie.
Ni kwa sababu walikuwa wamefunzwa vizuri.
Amun kikakinet komie.
Sasa nabii anauliza swali hapa.
Mwoe maotiot en yu kouni kole
Hii mnafikiri ni abrakadabra kupata mambo kwa nabii akifanyika katika kanisa lake?
ibwote ile kimaasek
Kuna jambo la kufanya ndugu na wadada.
Mi kit neyoe tupchosiek ak chepkametisiek.
Ndio nitakuja kuambia nyinyi ni uvuguvugu, uvivu.
Amwa ale okwek konyolu ololong.
Na mtakaokuwa hivyo, bado mtakapojua ni kitu gani nabii anasema.
Ako bare kiakonai kit nekimwa maotiot en yu.
Hebu sikiza hapa anasema namna gani?
Akas kit nemwoe en yu kole
Nilipoanza kwanza na Bwana kanitokea kule chini, mtu na kuniambia jambo hilo.
kinyonchon malayat amwoe kiondon
Na ndugu Vai aliona jambo hilo.
ako kiker tupchet kiondo.
Naamini katika gazeti moja kule Canada miaka mingi iliyopita, ambapo malaika wa Bwana alitokea chini kule mtoni,
Ayoni en gazetit age nebo Canada en kenyisiek chekikosirto nekinyonchi malayat nebo Kiptayat en oinet
na ilikuwa kwenye Associated Press.
ako ki chito nekinomegei.
Nuru isiyoeleweka juu ya mhudumu wa huo mtaa,
Yaani loboyet nekimokyi amdoik nemokinoe kobatisanisiek.
huku akibatiza. Na mjua kilichosababisha jambo, unasikia narudia tena.
Ko kit nekiko kiyoton
Mnajua kilichosababisha Mungu, yani malaika kuteremka Ohio River, kitu gani kilisababisha?
nee kit nekiyai konyorgei tamirmiriet en Ohio River?
Mimi niko hapa, sikizeni.
Kimwokas en yu.
Anasema hivi.
Mwoe kouni kole
Kilichosababisha jambo hilo,
Kilichosababisha tuko wapi sasa?
jambo hilo.
Tuko wapi?
Hapo unaona kakile kwa kichwa
Oh, hapo. Na mnajua kilichosababisha jambo hilo? Si swali.
on kit nekiko kiyondo.
Tulipokuwa na mkutano wa hema upande wa pili wa barabara ya mji,
Betut nekikimiten
hema ambayo iliwachukua wapata leo watu 2500, yani
kole kingemiten en tuyet nekibo emait
ilikuwa kama 2500 hao wahudumu.
biik chekinekit 2,000 yondo.
Wahudumu walitoka kila mahali wakasema, wahudumu walitoka kila mahali.
Amdoik chekiyobu oldo olekiyobu. Amdoik chekiyobu kebeberwek cheter.
Hii mnasema ati Obenia.
Lobenia.
Unaenda kufanya nini huko?
Oyoe nee en yuno?
Mnafaa kuinua Yesu Kristo juu.
Yoche omwaite Jesu Kristo en barak.
Huwezi kuficha Yesu Kristo katika mfuko wako wewe.
Makiundo mokek Jesu Kristo.
Hauwezi kumficha Mungu ndani ya mfuko wako.
Makiunye Jehova en mokekuk.
Umekwambia niko na Mungu na haonekani.
Ilen itinye Jehova matoku.
Wacha Kristo ainuke juu.
Ngomong Kristo.
Wacha Mungu aonekane.
Ngotok Kristo.
Sio wewe utaenda kutafuta wale.
Mecheng yuno.
Ni wale watakutafuta wewe.
Ichek chenyochin.
Hao ndio watakutafuta.
Ichek chenyochin.
Mke wa nabii alikuwa anajaribu kupika.
Kingoyomo kokwany nebo mokotiot.
Amen. Soma hapo. Tumaliza na hii peke yake. Anasema hivi, tuko wapi?
Komwa kouni kole
Aha, tuko hapo. Wahudumu walitoka kila mahali wakasema, ndugu, njoo hapa kidogo.
kimwa tupchosiek kole obwan kityo robwan kio kijana.
Nilikuwa tu kijana kama wewe, mtoto tu.
Kouyon i lakwet ainye.
Nao wakasema,
Komwa kouni kole
Unawadumishaje?
unawadumishaje hao watu kwa moyo mmoja?
kiripto ano bichu kotebi en muguleldo agenge.
One accord, one heart.
One heart.
Muguleldo agenge, kabwatet agenge.
Unataka Mungu afanye maajabu hapa? One accord, one heart.
Amen.
Yaani kabwatet agenge.
Wacha nimalize hapo. Anasema hivi.
Kibagenge. Mwoe kouni kole
Sitaki kengele ya pili. Someni.
ng'oliot nebo oeng.
Umesoma?
Korosom
Hebu maliza, teremsha hapo wewe, teremsha tu nikifunga tu.
chorten ndokere komo osoman soman
Kabisa ndio nataka wasome. Na sasa umesoma? Soma na 97 nikifunga hapo.
okere ireu.
Jisomee mwenyewe hapo.
Somonyingei
Usiniangalie mimi, nataka muangalie huko.
matokeron oker yu.
Sasa hivi endeni lunch.
Kalach kabek saisiek.
Acha tuombe.
Kebe.
Brother, tuombe, twende nyumbani.
Soiwech kebe.
Basi na tuombe. Tusimame. Funga macho zetu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tena tunasema ni asante adhuhuri ya leo Bwana. Umetulisha na neno lako na tunashukuru Mungu wetu kwa sababu tuliomba tangu asubuhi kwamba uwe nasi, anza nasi, na tunaona mkono wako Mungu wetu unatulisha na unaturekebisha na unatuonya kila mara Mungu wetu. Asante kwa mtunzi wako Mungu wetu, kwa sababu umetumia yeye ni chombo tu, bali ni wewe tu ni Mungu ambaye ni sawa jana, leo na hata milele. Tunashukuru Mungu wetu. Tunaenda kutoka nje Bwana, tusaidie, tukitoka utusaidie. Asante kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante ndugu yangu. Basi, keti basi kidogo. Basi
Ngunon any
kweli tunaona saa inaenda vile hatungetarajia.
kere woe saisiek kou yon kamakibwoti.
Au mnaonaje?
Ala okerto ano?
Eh? Naona tuko hanging.
Kosta
Mungu atusaidie.
kotoretech Jehova.
Tutatoka nje alafu tukule, alafu baadaye tutakuja hapa,
Kimondoi sang kiamisye ak baadaye sait age kebwan
alafu tutakuambia yale ambayo tutafanya ile kundi
nyokemwowok any tuguk chetesetai.
ambayo tutashughulikia.
Yani chenyoketesei kimondoi
So tutaenda nje saa ngapi sasa hivi? Turudi saa 8:30 ya 1 hour. Saa 8:30 tafadhali tuwe hapa. Alafu sasa tutakuelekeza mahali ambapo tutaenda. Basi ombea chakula
kikwesei saa 8 koba kiamisye.
mwangu, ombea chakula. Pole pole.
Bwana wabariki sana. Naomba msinikonyeze jicho sana.
Okeron missing matokonchon konyek.
Ni kitu ambayo mliandika huku. Bwana wabariki sana.
Tuguk chekosir en yuno.
Hakuna shida ndugu.
Sasa
Ngunon any
tuko quick march wa huduma msimamo.
ichoktoen.
Wahuduma wasimame.
Ongealdoe.
Kuna ndugu ambaye nilitaka hesabu hao wahuduma.
Komi tupchet nekomoche kois aldoik.
Nimejaribu lakini sasa ni wengi wakanishinda idadi na uso sitambui sana.
Kayum lakini chang ako mongen
Wahuduma pato mtatumia
Aldoik oboisien
kwa sababu usiende huko.
matobe yuno
Huko tumehamisha services, tumehamisha kutoka huko, sasa hivi siko tu upande huu.
kakisich
Wahuduma unapitia tu hapa hivi, unaenda huko nyuma kwa dining hall huko kwa kitchen. Bwana wabariki sana. Ambao wamebaki mnatoka tu hapo nje, wandugu mnapindukia kwa ukuta tu hivi mnakuja hapo. Wadada saa ile mlijaribu eti tena nianze kukufuruta. Saa hizi kufuruti hutanionako huko ni never.
kole nyokorichuteke
Saponi hiyo. Ukienda upotelee huko, wewe potea, ni sauri yako. Lakini chakula kiliiva saa 5.
kotibebetei
Sasa ni wewe kupika hesabu.
yai
Ninakula ama hapana? Bwana wabariki.
ole aomisie anan moomisie.
Wacha tuombe. Bwana wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu wetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Baba uliyetembea na nguzo ya moto na katika wingu wakati wa Musa. Baba Mtakatifu, ulipoelekeza hiyo safari ikafika njiani Bwana, hata ukaleta mtumishi wako ambaye anaitwa Joshua, ukamwambia Joshua, tazama mtumishi wangu amekufa. Sasa wewe chukua hii safari, chukua hii jahazi,